Wanataka fanyaje mimba hiyo? Wanataka fanyaje mimba hiyo? Mimba wanataka fanyaje hiyo mimba?
Eh?
Sanga. Kila kitu unaona.
Ah ah.
Kila kitu, kila kitu. Kwani usituache? Tuache, tuache, tuache. Anajifanya anaomba saa 8 za usiku, anajifanya anaombea mpaka wasiomuhusu. Kinachomfanya aombea wasiomuhusu ni nini? Sasa tumeungana, ni jeshi kubwa, hawezi kufanya kitu chochote. Tunakwambia, tunakupa taarifa yako. Tumeungana, ni jeshi kubwa.
Mmeungana jeshi kubwa kufanya nini?
Na tunasema hivi, lazima tumuondoe. Lazima tumuondoe. Tunasubiri siku ya kujifungua, tunamuondoa. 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 Sisi tumetumwa hela. Tunatafuta hela. Tunatafuta binadamu, tunawapa mateso kama tunavyompa yeye, ili waje kwetu. Tuende kwa wale watu wetu tunaowatumikia sasa, tuliowapa mamlaka ya kututumikia. Watupe hela.
Ninyi ni kina nani mnaotoa hiyo mamlaka?
Tuko wengi. Tuko wengi, tukianza kutaja hapa patakesha.
Kwa mmefanya nini hasa? Mnataka kufanya nini kwenye ujauzito wake?
Tutoe, alafu naye tumtoe uhai. Alafu sisi tunafurahi sana. Alafu tunapenda sana watoto wachanga sana sana. Sana tunapenda watoto wachanga.
Ninyi kina nani mnaopenda watoto wachanga?
Tunataka damu ya mtoto mchanga ili tukamalizie kazi yetu ambayo tumeshaianza. Na hatuwezi kwenda kuchukua mtoto mchanga wa mtu yoyote. Tunataka mtoto wake mwenyewe amalize. Damu yake mwenyewe imalize. Ulituita nini sisi? Ulituita nini sisi? Ulituita nini sisi? Unaharibu madhabahu yetu. Umetufanya tunaharibika hivi. Ukatuambia kasanga kama mtu kadogo akajai mkononi, kumbe ni mtu lote hili. Ai, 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 ai. Tumetaka kubadilisha jinsia tumeshindwa. Tumetaka kumuua tumeshindwa. Tunampa mateso ya maumivu kila itwapo leo.
Ni jinsia gani?
Anaomba.
Jinsia gani huyo mtoto?
Atafurahi sana kwa sababu ana watoto wa kiume tupu. Sasa tunasema siri, Mungu wangu ni wa kike.
Ah, wa kike.
Ni wa kike. Ni wa kike lakini tumeshinda kumbadilisha jinsia. Hii ni kazi yetu lakini tumeshindwa. Ai, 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 ai. Tunatoa viatu vyote, tunatoa.
Yuko anahangaika hangaika tu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Sifa na utukufu nakurudishia. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kunikomboa mimi na familia yangu na watoto wangu na ndugu zangu. Asante Jehova, asante kwa sababu umesikia maombi yangu. Asante Bwana Yesu. Asante.
Wako kwenye magrupu gani?
Shalom kanisa. Nawapenda. Kwa majina naitwa Oliver Adam Lema, natokea Kisarawe. Ninakumbuka kwa wale tuliokuwepo tarehe 28 mwezi wa 12, ibada iliyofanyika Kibaha. Niliombewa na dadi. Nilikuwa mjamzito kwa kipindi kile. Katika familia yetu kuna historia ya kuzaa watoto wa jinsia moja. Mfano mama yangu alituzaa watoto wa kike wanne na baba yangu hivyo hivyo. Kwa hiyo kulingana na historia hiyo, mama yangu pia alizaliwa wa kike peke yake katika familia yao. Akapewa jina la Zawadi kwa sababu alikuwa ni peke yake. Kwa Kwa hiyo ikaonekana kama ni zawadi. Na sisi tulivyozaliwa wa kike tupu, mimi nikawa nazaa watoto wa kiume tu. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume. Ikafikia hatua nikaambiwa kwamba utazaa watoto wa kiume tu kwa kuwa mama yako alizaa watoto wa kike tu. Kwa hiyo wewe utabadilisha uzae watoto wa kiume tu. Kabla sijaokoka niliamini hivyo. Lakini nilipookoka nikasema hapana, haiwezekani. Kwani huyu anayesema hivyo ni Mungu au yeye ndo anayefanya uumbaji? Basi nilipokuwa na ujauzito wa mtoto wangu wa pili nikaamini napata mtoto wa kike. Kutokana na nilienda nikafanya ultrasound wakaniambia ujauzito wako ni mtoto wa kike. Nikafanya maemezi na maandalizi ya mtoto wa kike. Nikajifungua kwa operation. Ninapotoka zile dawa za usingizi nauliza ni mtoto gani? Naambiwa mtoto wa kiume. You can imagine, nimefanya maandalizi na kila kitu. Mentally nimejiandaa kwamba ni mtoto wa kike, alafu nakuja naambiwa ni mtoto wa kiume. Kama mzazi nilishukuru kwa sababu nimepata mtoto, lakini nilihitaji nipate mtoto wa kike. Kwa hiyo niliumia, lakini baadaye nikasema asante Bwana Yesu kwa sababu watoto wote ni sawa. Mwezi wa 5 wakati naenda mlimani
Mwaka jana
mwaka jana sasa, nikaondoka nikaenda mlimani. Tulikuwa tunarudi njiani, tulikuwa tunapigiana story na mama mzungu za kimaisha tu. Nikamwambia kwa kweli sihitaji saizi kuwa mjamzito. Kumbe wakati nasema vile mimi tayari ni mjamzito afu sijielewi. Nimerudi nyumbani nimekaa, mbona na mabadiliko? Kupima ni mjamzito. Baadaye nikasema asante Mungu, na imani umekifanya hiki kwa makusudi, na huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa kike. Mama wangu akaniambia kwa nini una imani hivyo? Nikasema huyu ni mtoto wa kike kwa sababu naamini mimi mwezi wa 6, mwezi wa 4 sikuwa mjamzito. Kwa nini itokee mwezi wa 5? Na ndio mwezi ambao nimepata kibali kwenda mlimani, kwa sababu mdogo wangu aliniambia mwezi wa 3 sikwenda, mwezi wa 4 sikwenda. Kwa nini itokee mwezi wa 5? Kwa hiyo nikaenda mwezi wa 5. Lakini hapo nikawa na vita baada tu kupata kujua kwamba mimi ni mjamzito. Nikiwa na mimba ya miezi 3 nilikuwa napata uzito, yani kama ni mimba ya miezi 3 lakini nakuwa kama na ujauzito wa miezi 8. Kia sasa nikitembea hapa na hapo nasimama napumzika, nilikuwa najiuliza ni nini, sipati majibu. Baadaye nilipokuja kanisani kuombewa na dadi, kuna roho ziliinuka. Nikasema Bwana Yesu hazina mamlaka kwa sababu tayari dadi ameshaona na amesema imeisha, na nikaamini hivyo. Nikarudi nyumbani nimekaa, nikasafiri, nikarudi. Tarehe 28 kuna vitu vilisemekana, mliokuwepo mliona na ambao hamkuwepo, ilisemekana kwamba mwezi wa 12 mwaka jana Kibaha, ibada ya Kibaha, ilisemekana kwa wale ambao hamkuwepo, ilisemekana kwamba kweli nina ujauzito wa mtoto wa kike, lakini utakwenda kubadilishwa awe ni mtoto wa kiume kwa sababu hawataki nipate mtoto wa kike.
tarehe 28 mwezi wa 12 ile Kibaha. Ndio.
Nitajidai sana. Cha pili ikasemekana nitazaa kwa operation. Cha tatu ikasemekana nitauliwa. Lakini namshukuru Mungu wa dadi alizikataa zile kauli zote, na namshukuru Mungu nimejifungua salama, pamoja na kwamba nimejifungua kwa operation, lakini haikuleta shida kwa sababu nilipofika nyumbani mimi nilipokea kama dada alivyosema. Nilipofika nyumbani katika maombi nikasema, Mungu, wewe ni Mungu unayenijua tangu nikiwa viunoni kwa wazazi wangu mpaka leo. Njia yoyote itakayokupendeza na iwe. Nikiwa nyumbani nikaanza kupata shida, ndugu zangu wananiambia toka huko unakoishi, rudi ukweni, rudi nyumbani kwenu, fanya hivi. Nikamwambia mimi hapa hapa, kama ninakufa basi nitafia hapa, na ninaamini Mungu aliyeniumba hataruhusu hii hali itokee, kwa sababu dada alishasema sitokufa, nitajifungua na nitapata mtoto anayestahili kumpata. Nikaingia kwenye chumba cha operation, nakumbuka walikuwa madaktari 7. Tukiwa mle ndani nikaomba, nikamaliza, nikaambia tuendelee. Basi wakafanya zoezi lao, wamemaliza. Kwanza kabla hawajafanya zoezi la operation, daktari mmoja aliyekuwa sasa wa usingizi akaanza kunitania, unajifungua mtoto wa kiume? Nikamwambia mimi najifungua mtoto wa kike. Akasema kwa nini una imani hivyo? Nikamwambia mimi najifungua mtoto wa kike. Akasema haya. Wakafanya zoezi lao, lilipokamilika naletewa mtoto, naambiwa ni mtoto wa kike. Akaniambia umeshinda.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Pige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus.
Haleluya. Kwa sasa una mtoto wa kike.
Wa kike
Oh, ambapo sasa imevunja rekodi walikuwa wanasema.
kabisa.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Hey, hiyo inakuambia kwamba usiamini maneno ya watu, amini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wanaweza kukutengeneza, wakatengeneza hatima yako kwa namna wanavyotaka, lakini Mungu anatengeneza hatima yako kama vile anavyotaka. Sasa hatuwezi kufuata maneno ya watu, tunafuata neno la Mungu. Kanisa, mshangilie Bwana Yesu katika hilo pia. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio.
Basi nikakaa hospitalini siku mbili, ya tatu daktari akaniambia unataka uendelee kukaa hapa? Nikamwambia hapana, mimi nataka niende nyumbani ili nipate nafasi ya kumuita Mungu na kumshukuru. Nikarudi nyumbani. Nimekaa siku ya zilipofika siku 7 nataka kurudi kusafisha kidonda, kwenda kimefunga, kuna sehemu imebaki. Wakaniambia rudi hospitali, nikamwambia narudi tena nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nimekaa wiki ya pili, wiki ya tatu nikarudi. Histori ni ile ile, hakijapona. Nikasema haiwezekani. Nikampigia simu mdogo wangu Devota. Nikamwambia Devota, kuna 1 2 3. Akaniambia kwanza wakati nimejifungua akaleta hospitali mpaka walikuwa wanatuambia hivi, nyinyi mna imani gani? Zilikuja brochure karibu 20. Hii ni malaria, hii kalalia mtoto, yani hivyo. Wakawa wanasema hivi nyinyi mnasali wapi? Kwa naambia Makongo Juu, mnamfahamu Prophet Sanga? Haya bwana. Basi nikarudi nyumbani, nimefika nyumbani nikapata changamoto ya kufanya dressing. Kwenda wakawa wengine madaktari wananikataa, nikasema nitafanya mwenyewe. Nikawa nafanya mwenyewe nyumbani. Baada ya hizo wiki 3 kurudi hospitali, kidonda kimekataa kufunga. Wananiambia usioge. Sijaoga na wiki 3. Kipindi hiki ni cha joto, natakiwa nijitahidi kidonda kisiingie jasho. Wakaniambia ukizubaa utaoza. Nikasema sitaoza, kitapona. Wewe mbona una imani namna hiyo? Nikasema kwani Mungu alioza hakuoza, na mimi sitaoza.
Hebu mpigie Bwana Yesu aliye hai kwa hiyo imani. Pigie Yesu aliye hai. Asante Yesu Kristo aliye hai. Hey.
Baada ya kurudi nyumbani, baada ya kuwa tumevutana hivyo na daktari, nilipofika nyumbani nikasema hivi, kwa nini nahangaika wakati nina kila kitu huku ndani? Kuna maji ambayo nilikuwa nayo tuliopewa,
Kumbuka wewe ndio umetoka kujifungua, ambao utakiwa mtu mwingine ndo anakusaidia kila kitu, na wewe ndo unatoka lugha kama hizo. Hebu endelea.
ndio. Kuna maji ambayo tulikuwa tumepewa Kibaha. Huwa nina tabia kwamba tukipewa yale maji sinywi yote, ninatunza. Kipindi nilichokuwa nakuja kila wiki nilikuwa natunza chupa moja au kama ni nusu chupa natumia ndani ya ile wiki. Nikija tena nachukua mengine nakaa nayo. Kikitokea kitu chochote, hata kwenye maji ninayotumia ndani ndo ninayoyachanganya. Kwa yale maji tulipokuwa Kibaha, binti yangu alipata chupa moja na mimi nikapata chupa moja, nikawa nimeyatunza. Kwa ule muda wote ambao nilikuwa sijaja ndo nilikuwa natumia maji hayo. Kwa hiyo nikayachukua yale maji nikaweka kwenye chupa, nikayasemesha, nikayapa uhai, nikasema haya sio maji, ni damu. Na kama ni damu ya Yesu, nayo kwenda kuyapulizia kwenye hiki kidonda kwa jina la Yesu na kikauke. Hakuna nguvu yoyote ya giza itakayo kwenda kusimama na kupambana naye. Nikachukua yale maji, imagine ni kidonda nimekatazwa nisioge, lakini mimi nikachukua maji nikamwaga kwenye kile kidonda. Ndani ya siku 3, kwa sababu kilikuwa kimeshaanza kutoa maji maji na kinaonyesha nyuzi za ndani zinaonekana sasa. Mimi nikachukua yale maji nikamwaga kwenye kile kidonda, afu nikasema Mungu nakuachia wewe. Manake naamini sitaoza, lakini kwa damu niliyomwaga kwenye hiki kidonda kinakwenda kukauka. Ndani ya siku 3 kile kidonda kilifunga na nikaanza kuoga.
Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Hai! Haleluya. Hebu sema tunahitaji kuwa na imani kama huyu mama. Sema tu, sisi ambao imani zetu ni ndogo, sema tunahitaji kuwa na imani kama huyu mama. Kwa maana yake mpaka sasa hivi kile kidonda kimefunga na kimekata kabisa.
Kimefunga kabisa. Na nina siku kama 33. Ina maana ni mwezi mmoja kama na siku 3. Katika hizo siku 3, katika huo mwezi mmoja na siku 33, I mean hizo siku 33, nina kama leo ni siku ya 4 tangu nimeanza kuoga ile mwili mzima. Ina maana ndio kidonda kimekauka. Lakini nikasema no, siwezi kukaa nyumbani, lazima niende kanisani nikatoe ushuhuda, watu wa Mungu waone jinsi Mungu alivyonitendea.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Pigia Yesu aliye hai, Jehova wewe, mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sante Yesu Kristo aliye hai. Kuna mwingine alikuwa ameaminishwa maneno kama ya kwako.
Kwamba wewe utajifungua wa kike tu. Sijui anafungua wa kike tu ko ama wa kiume tu. Unasemaje kwa habari yake huyo mtu aliaminishwa hivyo? Karibu.
Asante. Mimi napenda kuambia haswa kina mama. Kwanza, mtoto ni mtoto, hatutakiwi kuchagua. Cha pili, binadamu hatuna uwezo wa kuumba ila ni Mungu. Na tusiamini maneno yanayonenwa na binadamu wenzetu, kwamba kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nimeambiwa kwamba utajifungua watoto wa kiume tu kulingana na kwamba wewe wazazi wako walipata watoto wa kike, kwa hiyo inabidi ufidie lile gepu la kuzaa watoto wa kiume. Tusikubali, na mtu anapokutamkia kitu kama hicho, hata kama huwezi kumtamkia kwa maneno, kwa kumwambia haitokuwa, yani wewe anasema na wewe sema, unaitengua ile kauli, unasema na itakuwa tofauti na wewe unavyosema. Na kila kitu kinawezekana kwa jina la Yesu.
Kuna mwingine hana mtoto kabisa. Sielewi amekaa mwaka mmoja katika ndoa. Unasemaje ujua huyo mtu ambaye yuko kwenye ndoa na hajapata mtoto kabisa? Hasa anaposikia umepata mtoto kwa muujiza kama huu, unasemaje juu yake? Karibu.
Kwa kina mama, ninaongelea kwa kina mama kwa sababu kina mama ndo wanaopatwa na hili tatizo kwa asilimia kubwa. Ikiwa kama haujapata mtoto na uko kwenye ndoa na unapata changamoto ya ndugu, haijalishi ni upande wa mume au ni upande wa mke, mpigie Mungu magoti, omba, na nikushauri kwamba kila kitu kinawezekana ukiwa na imani.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Anasema kila kitu kinawezekana ukiwa na nini? Na imani. Amini ya kwamba Yesu aliyemtendea huyu, Biblia inasema kwamba Mungu hana upendeleo. Haleluya. Aliyefanya kwa huyu hapa ndiye anakwenda kufanya kwako pia. Mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Mama, Mungu akubariki sana. Kwa kweli tumehamasika na ushuhuda wako. Mungu akubariki sana na akaendelea kukutunza zaidi na kutendea mambo makubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Glory to Jesus. Asante Yesu Kristo aliye hai.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.